Asilimia kubwa watu walioko ndani wengi wamepona.
Eh.
Mm.
Wengi, kwa sababu ile jengo ukiangalia limeanguka kwa hivi.
Ah.
Lilivyoanguka limeenda likaegama kwa mwenzake, kwa hiyo
Mm.
Oh, yeah.
chini halijadumbukia sana.
Mm.
Okay.
Limevunja kuingia chini, lakini uzito haujaelemea sana. Kwa hiyo limeegemea huku, lakini limeziba mlango.
Mm.
Hamna sehemu ya kuingilia kwa huku mwanzo imeziba kote.
Se.
Yani kiukweli kuna wakati nafuatilia mitandao niko
Okay.
Mm.
pale pale kwa sababu kuna muda mnafanya kazi, wengine mnapumzika, kuna wengine wanaingia.
Mnapumzika.
Hamna, yani wewe utapumzika wewe, lakini wengine
Mm.
Wanaenda.
Mnapokezana ya.
wanaingia kwa sababu baada ya majeshi yote kuletwa pale nikawa naona kuna baadhi ya kwenye mitandao watu wanaongea.
Mm. Mm.
Serikali sio wanafanya nini? Watu wameenda tu. Sasa niwaambieni kitu.
Mhm.
Serikali wanafanya kazi kubwa sana.
Kabisa.
Ni yani kuna wakati kuna mimi nilijiona sina sauti ambayo naweza nikabishana na mtu ambaye anaandika kitu mtandaoni.
Mm.
Yeah.
Lakini natamani hata ile comment yangu pengine anaweza kuisoma tu nilichokiandika na akakielewa.
Mm.
Basi na ningeshukuru sana. Nikawaza nimtafutie hata mtu hapa anaweza hata kumwambia labda akapaza sauti ya hili swala watu waelewe ni kitu gani kinaendelea.
Kuna
Serikali ilikuwa inafanya nini ambacho wewe uliona watu wanasema serikali haifanyi chochote na wewe uliona serikali ilikuwa inafanya?
Swala la uokoaji. Wengi wao wanadai kwamba serikali inachelewa kuokoa watu, sijui zimamoto wanafanya kazi gani mpaka muda huu.
Ehe. Yeah.
Wangekabidhiwa watu ambao wanavunjaga magorofa, wananchi wangeambiwa labda waende wakatoe vile vitu ili watu wafanyaje?
Mm.
mm.
Watoke. Lakini sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu kilichokuwa kinafuata pale ni kuwaua wote. Panahitaji akili nyingi kuliko nguvu ya watu wengi wanavyotaka kifanyike.
Yep.
Wanadai tunataka kijiko, vile vijiko ile sio makatapila wale wanataka
Mm.
Yeah.
sio yale peleko yale yatoe udongo. Mama yangu yani hata mmoja hata toka.